Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullah, nashkuruhu wa la nakfuruhu wa nakhla'u wa natruku man yafjuruhu. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid, narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak, inna 'adhabaka aljidda bil kuffari mulhiq. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu wa la mu'ina lahu wa la mathila lahu wa la nidda lahu wa la nadhira lahu, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana wa muallimana Muhammadan rasulullah, wa nashhadu bi annahu ballagha ar-risalah wa adda al-amanah wa nasaha al-ummah wa maha adh-dhulmah wa tarakana fi mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Wa salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya ayuha nnas usikum wa iyaya bitaqwallah. Ittaqullaha ta'ala wattabi'u sunnata nabiyyikum wa'lamu anna al-fawza liman ittaqa wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan wa in kana kasiyan. Wa khayru libasi al-mar'i ta'atu rabbih wa la khayra fi man kana lillahi 'asiyan. Watukufu wa Islam, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo kubwa lenye manufaa katika dini yao na dunia kama jambo la taqwa Allah, na huo ndio wasiyatul awwalina wal akhirin. Ikhwatal iman, risalatun ila kulli man lahu abun wa ummun lam yazal ala qaidi alhaya. Khutba yetu ya leo ni risala, ni barua, ni ujumbe. Ujumbe huu umfikie kila Muislamu, hususan yule Muislamu ambaye baba au mama aliyemzaa bado wangali hai. Huu ni mjumbe ambao wafikie Waislamu wote, nikiwemo mimi pamoja nanyi ndugu zangu mnaonisikiliza. Lakini hususan ujumbe huu na risala hii imfikie kila ambaye mama yake ni mzima na baba yake ni mzima, bado wangalipo duniani, Mwenyezi Mungu anawapa uhai wake. Kwa nini risala hii nimeichagua kwa siku ya leo? Kwa sababu tuna face mustakbal madhlum, mustakbal ambao majhul juu ya suala zima la mwanadamu na Muislamu alivyohusiwa na Qur'ani juu ya suala la kuwatendea wema wazazi wake. Na kila kukicha picha tunazoziona za uququl walidain, visa tunavyovisikia vya uququl walidain, kuwapiga vita wazazi wawili, kuwatesa wazazi wawili, kuwadharau wazazi wawili, kuwachukia wazazi wawili, kutowatendea wema wazazi wawili, vinakithiri kila uchao, hususan katika miji yetu. Utadhani kwamba sio miji ya Kiislamu. Ingelikuwa mambo haya ya uququl walidain, kutowafanyia wema wazazi wawili, yanatokea katika miji ambayo hawajui Qur'an, hawasomi hadithi za Bwana Mtume Muhammad, ajabu ingeondoka. Lakini alajabu kullu alajab, Ummatu Muhammad alladhina yaqrauna alquran wa yahfadhuna ahadithahu sahiha. Qurani wanaijua, hadithi za Mtume wanazijua, na kama hawazijui wanazisikia kutwa kucha. Lakini utaona suala la kuwadharau, kuwapiga vita, kuwanyanyasa, kuwanyanyapaa wazazi wawili linachukua namba. Kwa hii ni risala kwetu, risalatun ila kulli muslimin wa muslima. Ndugu zangu, katika khutba yetu ya leo inabidi niwarudishe kidogo katika mtiririko wa maudhui yetu tuliokuwa tukiyasoma kutoka kwa Dr. Mustafa Sibai. Dr. Mustafa Sibai ajabu hii pia aliiona katika kitabu chake cha Hakadha Allamatni Alhayatu, hivi ndivyo ulimwengu ulivyonifunza. Anasema hivi: laisa fi dunya insanun yatahammalu al-adha radiyan mukhtaran fi sabili ghairihi min al-umm. Maneno haya ni mazito sana, lakini ndivyo dunia ilivyomfunza profesa huyu, doktor huyu, naye akaamua kutumwagia sisi lulu hizi tufaidike nazo. Anasema sijawahi kuona duniani, na hakuna utatafuta, hakuna katika ulimwengu binadamu ambaye anabeba machungu ya adhabu na mateso. Hakuna duniani mwanadamu ambaye yatahamalu aladhab, anavumilia na kuibeba adhabu ya mateso aina mbalimbali, tena adhabu hiyo anaibeba taian, yani mukhtaran radiyan, yatahamalu aladhab mukhtaran radiyan, adhabu hiyo anaibeba huku unamuona ameridhika nayo. Sio kwamba adhabu hajaridhika nayo, karidhika nayo, radhiya, tena mukhtaran. Mukhtaran maanake mwenyewe anachagua hiyo adhabu, kachagua adhabu kwa kuridhika, tena anaibeba. Sijawahi kuona duniani kiumbe hicho isipokuwa kiumbe kimoja tu ndo kinaweza kufanya hivyo. Kasema ni nani? Tena adhabu hiyo anaibeba fi sabili ghairihi, sio kwamba hii adhabu mwisho wake unaona anaifanya kwa ajili ya nafsi yake, no, anaibeba kwa ajili ya mtu mwingine. Anayefaidika hapo ni mwingine, si yeye. Fi sabili ghairihi yatahamalu aladhab radiyan mukhtaran fi sabili ghairihi, kaibeba adhabu kwa kuchagua na kwa kukubali na kwa kuridhika kwa ajili ya mtu mwingine. Min al-um, kiumbe huyo ni mama peke yake katika hii dunia aliyebeba adhabu huku akiridhika, tena akifurahia, tena kwa kuichagua mwenyewe, tena kwa ajili ya mtu mwingine ambaye ni wewe na mimi, ni mama peke yake katika dunia. Alafu anaigeuza tena Daktari Mustafa Sibai anasema hivi, walaisa fi dunya insanun, na hakuna katika hii dunia mwanadamu ambaye yataaradu linukrani ljamili waljuhud, ana face na kukutana na hali ya kutoshukuriwa na hali ya kukana mazuri aliyoyatenda, anakutana na hali ya kudharauliwa na kunyanyaswa kutoka kwa mtu mwingine yule yule ambaye siku ile alimlea akampa adhabu kwa kuipenda na kwa kuichagua mwenyewe. Min al-um min waladiha. Sijawahi kuona mtu huyu anayeipata adhabu kwa kuchukiwa na kusahauliwa mazuri aliyoyatenda na kusahauliwa kama mama tena kutoka kwa mtoto wake huyo huyo. Kisha mwisho akaconclude akasema, Wa hadhihi min ajabi mufaraqati lhaya, na jambo hili ni katika mambo ya ajabu sana yenye kutofautiana. Msikilize tena, anarudisha tena maneno yake, yafahamu vizuri. Anasema hivi, sijawahi kuona katika ulimwengu kiumbe mwenye kubeba adhabu kwa kupenda na kuchagua mwenyewe kama mama anaibeba adhabu kwa ajili ya mtu mwingine ambaye ni mtoto wake. Na sijawahi kuona kiumbe anayapata mateso ya kusahauliwa uzuri wake na kukanwa kwake na kunyanyapaliwa kwake. Sijawahi kuona kiumbe huyo kama mama anayeyapata mambo hayo kutoka kwa mtoto wake mwenyewe yule aliyemzaa. Sasa angalia ajabu kubwa katika ulimwengu, mama ni kiumbe mmoja bora sana na katika watu waliodharauliwa sana katika jamii yetu leo ni mama. Bora hata watu wanaweza wakamheshimu baba kidogo, kama ipo ile baqiyatul baqiya ya heshima, lakini mama anaonekana hana faida yoyote wala hana umuhimu wowote, lakini kumbe ndo kiumbe hatari sana, tena aliyeyafanya makubwa akabeba adhabu kwa kupenda kwa ajili yako. Vipi? Tizama alivyokuwa na mimba ya miezi 9 mebeba tena, mara nyingine anafurahi na anatoa habari kila pahali kwamba mwenzenu mjamzito. Ujauzito ule unaompeleka mbio kwa maradhi, kwa kukesha, kwa udhaifu, kwa mateso, kwa machozi na machungu, na siku nyingine atapata advice kutoka kwa daktari, bed rest mpaka miezi 9, lakini kila wakati anaipapasa mimba yake na tumbo lake, anasema alhamdulillah, taian mukhtara. Mwenzenu nipeni hongera, siku za karibuni mtakuwa mama. Anakuja binti au mtoto, taian mukhtara. Lakini wakati huo huo mara anakula udongo, mara anaramba michanga, mara anapenda moshi wa sigara, mara unaona anapenda usiku, mara anapenda mchana, mara anachukia, mara anapenda chakula fulani, akisikia harufu tu anatapikizana. Vitu vyote vya ajabu ajabu unavikuta, lakini bado anapenda. Hasemi kwani mimi mbona nimebadilika hivi? Mbona tabia zangu zimekuwa nyingine nyingine? Mbona sili vizuri? Ni kwa sababu ya ujauzito. Bora nikautoe nirudi katika normal life yangu ya kawaida. Hapana, anakuchunga chunga mpaka unafika unazaliwa. Radhiyan, ameridhika. Na sio moja tu, mimba wengine wanazaa mpaka 18. Hao babu zetu wanazalisha mama zetu mpaka 25. Taian mukhtaran. Na siku ya kupelekwa leba kwenda kujifungua, usiulize machungu anayoyapata, usiulize tabu inayopatikana pale. Ndio picha hii Mwenyezi Mungu kaileta katika Suratu Luqman. Msikilize Allah anasemaje. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa hamluhu wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Mwenyezi Mungu anasema tumemuhusia mwanadamu. Wasia nini? Kwa nini Allah kaleta neno wasia? Sababu wasia siku zote huwa ni kitu muhimu ambacho lazima kitekelezwe. Kwa sababu mtu akifa tuulize, baba kaacha wasia? Unaangaliwa wasia katika yale mambo ambayo kaacha mali yake. Mali yake anazikiwa, mali yake inatafutwa wasia kama kausia, mali yake analipiwa madeni, kuna haki za watu, mali yake inarithiwa. Lakini na wasia humo miongoni mwa mambo muhimu. So, kwa nini Allah kalileta hili kwamba katika mambo mnayoyaheshimu nyinyi ni wasia? Sasa tunakuhusieni. Miongoni mwa wasia tunaokupeni, baba yako na mama yako, walidai, hususan nambari moja huyo mama huyo, walidai, wazazi wake wawili. Tumemuhusia nini? Awafanyie wema. Wawasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili. Nini tumemuhusia? Katika aya nyingine husna, katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasemaje?
Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Hilo ndilo tulomuhusia, kuanzia kusema, kutenda, mpaka kumtizama, iwe kwa wema, iwe kwa ihsani, iwe kwa uzuri, iwe kwa mazingatio mema, iwe kwa staarabu. Maadamu unadili na kiumbe anaitwa baba au mama, fahamu kwamba unadili na moja katika milango yako ya pepo. Kwa hiyo yule ambaye yuko hai babake na mamake ajue kwamba mlango wake wa pepo mmoja upo, akipenda autupe, akipenda aukumbatie, ahakikishe anaingia. Ndio Mtume akasema raghima anfuhu thumma raghima anfuhu thumma raghima anfuhu, amepata hasara tena amepata hasara tena amepata hasara mara tatu. Nani ya Rasulullah? Anasema man adraka walidayhi inda alkibar ahadahuma au kilahuma thumma lam yadkhul aljanna, yule ambaye amewapata wazazi wake wawili katika utu uzima, amewakuta katika hali hiyo. Na imesemwa utu uzima kwa sababu katika utu uzima ndio pahala palipokuwa panahitaji zaidi huruma na care. Akishakuwa mzee baba, ndio maana unakuta wazee sasa wanapokuwa wazee katika baadhi ya nchi na baadhi ya jamii, anapelekwa katika nyumba za wazee, kwamba huyu hafai tena kukaa hapa. Mama akikaa tu anajimwagikia denda tu, anajiendea haja tu, anajifanyia mambo tu, sisi tunapata aibu. Saa ingine wageni wetu wamekuja hapa, tunaonekana kizee kimoja hivi kinatisha tisha mandhari yake. Tutakaje na watu aina hii huko? Hendi kutizamwa labda mpaka siku ya Idi, kwa wenye huruma tena hao, kwa sababu amefika katika utu uzima. Ndio yule bwana aliyeonekana katika tawaf, anatufu al-Kaaba 7 ashwat, lakini mgongoni amembeba mwanamke. Akaulizwa, man hadhihi, huyu ulombeba ni nani? Akasema innaha ummi, huyu ni mama yangu, natufu naye akiwa mgongoni. Sio mgongo wa punda au ngamia au farasi, ni mgongo wa mwanadamu. Na unajua 7 ashwat wakati wa hija zinakuwaje? Akasema huyu mama bwana, ni huyu ni mama yangu. Akauliza swali aliyebeba mama, hal tarani anni qad waffaituha haqqaha, vipi unaonaje kwamba je, ile haki ya mzazi anatakiwa kufanyiwa na mwanawe, unaona kwamba nimeitekeleza kwake hapo, nimemaliza hapo? Yule aliyeuliza akasema la, hapo hujamaliza kitu, hapo hujamaliza chochote, hiyo ni faidhun, ni kitu kidogo katika matone ya bahari. Kwa nini? Akasema kwa sababu gani? Innaha kanat turabbik wa ta'tani bik, kwa sababu mama yako wewe alikuwa akikulea na alikuwa akihangaika kwa ajili yako. Hinama kunta saghiran, wakati wewe ni mdogo. Wa kanat tatamanna laka albaqa, na alikuwa akitamani ukue uwe mkubwa. Ama ant, ama mao wewe leo uliyembeba, innaka ta'tani biha, wewe unamlea na unamshughulikia mama yako, wa hiya kabira, na yeye sasa kishakuwa mtu mzima, ni mkubwa. Watatamanna laha alfana, na hapo isije ukawa unatamani katika roho yako, kitakufa lini kikongwe hiki nipumzike nami. Sasa angalia tofauti, yeye alikuwa anakulea, anakuhangaikia wakati wewe ni mdogo, anatamani ukue. Wewe unamlea, unamhangaikia wakati yeye ni mkubwa, na unatamani afya upumzike. Kuna watu wengine wakifa baba na mama, alhamdulillah, wallahi nilikuwa ninapata shida katika dunia hii kwa masanamu wawili wale, lakini leo wameondoka, nimepumzika. Jamani, nipeni hongera, nimepumzika. Kumbe mlango wako umevunjika, mlango wako umetoweka, pepo yako imeondoka. Huyo ni pepo yako. Na ndio maana katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema maneno haya kuhusu wale ambao wanataka kuombewa, akasema kuna dua aina tatu. An Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thalathu da'watin mustajabatun la shakka fihin, Thalathu da'watin yustajabu lahunna la shaka fihin, dua aina tatu hizo zinatakabaliwa, hakuna shaka katika dua hizo. Hadithi hii kaipokea Imamu Tirmidhi, Ibn Majah, Ahmad na ni sahih. Anasema dua aina tatu zinakubaliwa, hakuna shaka. Dua ya kwanza asema da'watul madhlum, dua ya aliyedhulumiwa. Dua ya pili da'watul musafir, dua ya anayesafiri. Dua ya tatu da'watul walid liwaladih, dua ya mzazi kwa mwanawe. Dua tatu hizo anasema yustajabu lahun la shakka fihin, hazina shaka hizo, aliyedhulumiwa, anayesafiri na mzazi kwa mtoto wake. Sasa kwa nini huendi kwa baba au mama ukamwambia niombee dua, nataka dua yako? Ni wangapi tulio humu ndani ya msikiti tumeomba dua kwa wazazi wetu? Yaani tumewataka dua, watuombee dua. Ni wangapi katika sisi Waislamu tunakaa nyumbani tunaweka kikao cha familia, tunaelezea tu umuhimu wa silatu rahim na fadhila za mama na baba? Ni wangapi katika wazazi ambao wameongea angalau na watoto wao kuhusu ubora wa wazazi wao na fadhila zao na ubaya wa kuwatendea ubaya? Ni wangapi? Ni wangapi katika sisi tumezungumza na familia zetu? Kuna shura, kuna kikao cha familia, wana familia tumeitana, miongoni mwa ajenda, vipi sisi tutachunga kizazi chetu na kukiunga. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Je, linatarajiwa hili kwamba mkifika ulimwenguni mtafanya ufisadi na kukata kizazi chenu? Hao wanaokata kizazi chao na kufanya ufisadi katika dunia ndio waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu. Fa'ama absarahum ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio waliolaaniwa Mwenyezi Mungu, waliolaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akawafanya fa asammahum, viziwi hawasikii haki, wa a'ma absarahum, na macho yao yakapofuka, hawaoni njia ya kheri ya kuongoka. Kwa nini? Wamefanya ufisadi na kukata kizazi chao, na kukata kizazi kikubwa ni kumpiga vita mama au baba. Ndugu yangu Muislamu, mlango huu kama uko hai haujaondoka, fursa yako kubwa ni kuutenda wema ili ukaingie. Dr. Mustafa Sibai anasema hakuna binadamu anayetahamali udhia, adhabu kwa kuridhika na kwa kupenda mwenyewe, tena kwa ajili ya mtu mwingine kama mama. Sasa wewe umembeba, unamfanyia mema haya mwenyewe akiwa ni mkubwa. Kama usingembeba huyo angekwenda mwenyewe na miguu yake, lakini wewe ulikuwa huwezi kwenda, alikuwa akikubeba yeye. Huwezi kusema, yeye akikufahamu kwa ishara. Mama anafahamu lugha zote za mtoto. Atakwambia huyu leo ameamka sikio linamuuma. Hakusema mtoto, lakini kweli wallahi anaumwa na sikio. Huyu leo ameamka, huyu ana homa, kweli ana homa. Ni daktari mkubwa kuliko madaktari wote, anafahamu nini kinakukera. Halali mpaka ulale wewe, hali mpaka ule wewe. Yote haya anayofanya, inafika pahali nukranul jamil, ukishakuwa mkubwa, mwanangu nakuhitaji, njoo baada ya alasiri leo tuzungumze. Bwana mama, mimi niko busy sana, ule ulimwengu wenu umepita, hebu niachie. Sina faragha na mke wangu, sina faragha na sahiba zangu na maskani yangu, kila siku mwito tu, kila siku unanihitaji tu. Huyu mtoto amefika katika daraja ya laana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hajui kiumbe anayemwambia maneno haya kwamba anakuja nambari 2 baada ya Allah na Mtume. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana. Angalia Sayyiduna Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anatufundisha nini katika hii hadith anaisimulia Imamu Muslim. Abdullah ibn Dinari anasema tulikuwa tunatembea, Abdullah ibn Umar tuko pamoja naye, Fi tariqi Makka, katika njia moja hapo Makka. Faraa arabiyan, Abdullah ibn Umar akaonana na bedui, bedui yule anapita. Fasallama alayhi, Abdullah ibn Umar akaenda akamwamkia yule bedui. Wa arkabahu ala dabati himarin lahu, kisha akashuka akampandisha juu ya punda wake, alikuwa na punda wake, transport yake, akampandisha yule bedui. Wanazaa amamata wa albasa, alikuwa na kilemba chake akakivua Abdullah bin Umar akamvisha yule bedui. Abdullah ibn Dinari yenye kusimulia anasema hivi, aslahaka Allah, anamwambia Abdullah bin Umar, aslahaka Allah, innahum a'rab, hawa ni mabedui, yani sio watu wa kuwafanyia mambo makubwa kama hayo. Innahum yardauna bil yasir, wao wanatosheka kwa kitu kidogo. Ungemfanyia hiyo salamu tu angefurahi huyo basi. Lakini leo wewe umeshuka ukampandisha hiyo kipando, umempa na nguo, kilemba chako kizuri, unamfanyia yote hayo, umemfanyia dogo, angeridhika. Ndo mabedui walivyo, wataridhika na mambo madogo. Kwani huyo nani? Akamwambia la, mimi lazima nifanye hivi. Inna aba hadha arrajul, baba yake huyu bwana bedui, kana wuddan li Umar ibn al-Khattab, alikuwa mmoja katika wapenzi na marafiki wa Umar ibn al-Khattab, baba yangu mimi. Walaqad sami'tu Rasulallah, na mimi nimewahi kumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqulu, akisema inna min abar albir silatul walad wudda abih, katika miongoni mwa mema yaliyo mema bora zaidi makubwa ni mtoto kuufanyia wema usuhuba wa watu waliokuwa na wazee wao kabla ya kuondoka ulimwenguni. Inna abarra albir, katika wema mkubwa, silatul walad wudda abih, ni mtoto kuwafanyia wema marafiki wa wazee wake. Hebu nikuulize, marehemu babako hakuwa na marafiki? Umeishi nao vipi baada ya kuondoka wazazi wako? Unawazungumzaje marafiki wa baba yako? Na mashoga wa mama zako unawazungumziaje baada ya mama kuondoka? Kumbe hata wale waliokuwa rafiki zake, mtoto anatakiwa bado adili nao kwa heshima, kwa sababu baba yake alikuwa anawafanyia wale wema, ni rafiki zake. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume. Mtume alionekana kuchinja mbuzi akapeleka nyama, baadhi ya nyama kwa wanawake fulani. Ikaulizwa, hawa wanawake ni akina nani? Anasema sadiqatu Khadija, hawa walikuwa ni shoga zake Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha kitu. Sasa katika wema, leo wewe hukumfanyia wema baba yako mpaka kufa, utamfanyia wema rafiki wa baba yako? Hukumfanyia wema mama yako aliyekuzaa akakubeba katika tumbo miezi 9, utamfanyia wema shoga wa mamako? Kwanza ungemfanyia wema mamako aliyokuzaa, ukawa na heshima naye. Na miongoni mwa mambo yenye kuonyesha hakuna heshima wala adabu katika mitaa yetu ni yale matusi ya kumtukana mama unayoyasikia kila kona ya miji yetu. Mtume SAW salam anasema asitukane mtu mama yake wala asitukane mtu baba yake. Mtume akaulizwa, vipi mtu atamtukana mama yake au baba yake? Mtume akasema naam, yasubu rajulu aba rajuli fayasubu aba, mtu huwa anamtukania mtu babake, inabidi yule mtu sasa naye anarudisha tusi kumtukania baba yake, au anamtukania mama yake, alafu yule mtu sasa naye anarudisha tusi kumtukania mama yake. Inakuwa huyu aliyoanza huyu kamtukana mama yake kwa sababu ya kumtukania mama wa mtu mwingine. Yani usimsababishe mama yako kutukanwa. Ukimwambia mtu mama yako kadha, na yeye akarusha kwa mama yako kadha, wewe ulioanza umemtukana mama yako. Ni wangapi katika vijana tunawatukana mama zetu kwa kurusha na kurembea mitusi mizito mizito kwa watu, ikarudishwe mfano wake? Na kuna watu ukiwapa tusi moja wanakupa kilo 10, wanakutukania mpaka ukoo wenu na waliokufa wote. Sasa kwa sababu wewe umewatukana wazazi wako, tutakwenda kusema nini kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, aliyetuambia Hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, amekubeba mama tabu juu ya tabu, uzito juu ya uzito. Wa hamluhu, kubeba kwako, wa fisaluhu, kisha akakunyonyesha amain, miaka miwili mfululizo. Kweli kukunyonyesha, unanyonya maziwa yake, shepi yake yote imeharibika, tena harudi katika uzuri aliokuwa nao kwa sababu yako wewe. Basi Allah sema anishkurli, nakupa amri mwanadamu, nishukuru mimi, waliwalidaika, na washukuru wazazi wako wawili. Ilayya almasir, tambua kwamba unakuja kwangu baada ya muda mchache. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma, ikiwa wazazi wakikushurutisha sasa kunishirikisha mimi mambo ambayo huna ilmu nayo, kufanya dhambi, hapo ndo usiwatii wazazi wako katika jambo la haramu. Lakini wasahibhuma fi dunya ma'rufa, hata kama si Waislamu wazazi wako wawili, lakini tangamana nao, kaa nao kwa wema, ishi nao vizuri, kuwa mzuri kwa wazazi wako wawili. Sahibhuma fi dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayya, ifuate njia ya waliorudi kwa Allah. Thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, kisha kwangu mtarudi nyote, wewe na wazazi wako, nitakupeni habari kwa kila ambalo mlikuwa mkilitenda. Kwa hiyo Mustafa Sibai amemaliza, anasema wa hadhihi min ajabi mufaraqati lhaya, na katika jambo la ajabu lilokuwa tofauti kabisa katika maisha ni hili kwamba mama alibeba adhabu kwa kuridhika na kwa kupenda mwenyewe kutoka kwa mtoto wake, kisha anakuja kukuta kutoka kwa mtoto wake malipo yasiyomstahiki kwa kukana shukrani na mema aliyoyatenda mama. Tofauti kubwa hii. Uliokuwa na baba na mama wako katika uhai sasa hivi, rudi nyumbani. Huu ni mlango wako, kaukumbatie mlango huu, alzim hadha albab, kesha katika mlango huu, ishi na mlango huu mpaka uhakikishe unaingia peponi. Na hilo ndilo moja miongoni mwa mambo makuu ambayo Uislamu umetuhimiza sisi kama vijana wa Kiislamu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i llagwi wa fuduli lkhabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على النبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين. اللهم أعل بفضلك كلمة الحق والدين، اللهم أعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجبر كسرنا، اللهم تولى أمرنا، اللهم حصن خلاصنا، اللهم فك أسرانا، اللهم بلغنا ما يرضيك أعمالنا، واختم لنا بالباقيات الصالحات أعمارنا. اللهم قنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أكبر.